Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inachangamka kama inawekwa malimao. Inasema hivi: je, ni sawa kuchafua jina au muonekano wa mtu ili kupata unachokitaka?
Na tunafanya hivyo backbiters, backstabbers wale.
Unaona kazi? Ndio, yani unamchafulia mtu jina ili uweze kufika pahala unapotaka.
Hiyo ni kuto kujiamini, lakini hiyo ni kuto kujiamini.
Eh? Eti mnakubaliana na mtasakaji mwenzangu hapa Tumaini anavyosema hiyo ni kuto kujiamini.
Kabisa
Mnakubaliana?
Tunakubaliana naye, tunakubaliana naye
kabisa.
Kwa nini nakubaliana naye?
kwa sababu kama kweli una msingi na unajiuza vizuri, huna haja ya kumchafua mtu.
Ndio.
Jenga hoja zako, jenga vitu vya msingi, wananchi waelewe nini wanataka, nini wanatakiwa uwafanyie, basi umemaliza kazi.
Sio uende kwa ajili ya kutumia njia ya pembeni kwamba fulani hafai, mimi ndo ninayefaa, yani kwa kutumia kigezo kama hicho. Nenda kama wewe kwa kujiamini.
Umeshawahi wewe umeshawahi kukutana na changamoto kama hiyo ya kuchafuliwa jina?
Zipo hata kama maofisini, huyu hafanyi kazi, huyu anaenda hivi, huyu anafanya hivi, ili mradi tu mtu akuharibie.
Na hiyo mimi sioni kama ina mantiki nzuri, lakini mimi nasema kama unakuwa una CV nzuri ya kuweza kufanya kazi, mimi nafikiri ni vizuri zaidi ukawafanya hicho kuliko kuleta majungu, kwa sababu wakati mwingine anaweza kaondoka fulani afu ukamleta mtu ambaye hana ufanisi kama yule aliyeondolewa.
Hasa kama mtu huna vigezo, uje kwa usanii, yani kwa njia ya mkato, mwisho wa siku utashindwa tu.
Mimi naweza nikasema kuna sijui huyu Muumini Mwinjuma aliimba wimbo mmoja akasema kibaya chajiuza,
Hmm?
Kizuri
Kibovu cha jitembeza.
kizuri kinafanyaje sijui hapo.
kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kinajiuza.
Ndio.
Kwa hiyo usemi huu ujue leo hii sasa kwenye mada hii ndo naona kumbe alikuwa na maana gani. Ujue siku zote pindi unapokuwa upo kazini au uwe msanii uwe nini katika sehemu mbalimbali, yaani wewe jaribu kutengeneza kile kitu kiwe bora, sawa? Hata upondwe vipi, kama ni bora ni bora tu. Utatoka, atakuja mwingine atafanya kile kitu kitakuwa tofauti na cha kwako wewe, lazima utatafutwa. Kwa hiyo cha msingi kabisa tujaribu kusimamia kwenye ubora wa kitu fulani tunachokitengeneza, tusianze kuchafuliana majina pasipokuwa na sababu, ule ni ushamba.
Miaka
Kimsingi unapochafuliwa jina, wakati mwingine ukijiamini inakupa changamoto ya kuweza kupambana zaidi, kwa sababu siku zote wanasema usipokuwa na changamoto yoyote huwezi ukafika sehemu na ukapambana. Lakini ukipata mtu ambaye unakuta hata kazini ukifika, ukimpata mtu ambaye unaona huyu sasa anaonekana katika hali hii ananizidi katika kipengele hiki, inakupa ile nguvu ya kuweza kufanyaje kupambana zaidi kwamba haiwezekani wewe anishinde, haiwezekani anishinde. Kwa hiyo unakuta unaweza kukuta unafanya kitu kiufanisi zaidi. Kwa hiyo wakati
Wewe ulichafuliwa jina ukapambana, ikakutoa nafasi fulani kwenda nafasi nyingine kutokana na kuchafuliwa jina.
ndio mimi huwa napenda kucheza mpira kidogo.
Hebu tupe mfano kidogo.
Kuna siku moja nilikuwa naingia uwanjani, siku moja tulikuwa tuko watu wawili. Sasa unajua katika timu za mtaani mnafahamu kwamba tunacheza zile inaitwa ndondo zile. Sasa kila mtu ameleta mchezaji mmoja, mimi nileta na mwenzangu na yeye alileta mwenzake.
ndio.
Tumefika pale kukawa kuna hoja pale kwamba huyu aanze, huyu aanze, huyu aanze, huyu sio mzuri sana kwa kuanza, huyu mzuri baadaye. Lakini sasa unakuta katika hali ile baada ya kuonekana amezungumza zungumza sana, yule mwenzangu akaanza. Kitu kibaya zaidi kilichotokea ni kwamba yeye wakati ameanza siku ile haikuwa nzuri kwake nafikiri, kwa sababu alikuwa nafikiri alitoka kimchezo, wale wachezaji wenzake ambao wa timu pinzani nafikiri walianza kumchezea tofauti kwa sababu alimtambua. Kwa hiyo mwisho wa siku akapaniki akawa anacheza ovyo ovyo hivi. Ndio baadaye nafasi yangu nikaingia pale, na mimi sikuvunjika moyo katika hali ile, lakini nilipoingia kwa mara ya pili nilitaka kuonyesha kwamba kwa nini niliachwa mara ya kwanza na kipindi cha pili wanione kwamba kumbe walikosea kwa mara ya kwanza kuniacha mimi nje.
Katika watu ambao nao walichafuliwa jina ni mmoja wapo. Tena mwezi wa tano juzi tu tulikuwa kazini, kuna watu ina maana akawa wapo karibu sana na bosi, kwa hiyo akawa bwana huyu mwizi huyu. Sasa bosi akawa kila ninachofanya mimi yupo nyuma. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana mpaka nikawaambia washikaji, jamani, mimi kazi naacha, ngoja nitafute sehemu nyingine, kwa sababu yani nikawa sina amani yani.
Kwa hiyo ndio hatua uliochukua wewe.
Sasa nilichokifanya baadaye, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Hasani akasemaje, bwana sikiliza, haya mambo ya kawaida katika kazi zetu, vumilia, sawa. Huyu mwenyewe atakuja kunyoosha mikono, kwa sababu atakuta si kweli kile anachoambiwa, na ni kweli. Nimevumilia, nimefanya kazi, baadaye bosi akawa ananipenda, na mpaka tumekabidhi kazi, bosi akiwa ananipenda zaidi.
Kwa hiyo kazi yako ndio iliyoongea.
Kazi yangu mimi yani kwamba yeye nilikuwa sasa baadaye nikawa nimempotezea yeye, hata kama ananifuatilia mi kazi tu. Mi kazi tu.
Ngoja nitoe shuka. Nataka nianze mambo hapa.
Unataka kupigana nini?
Nataka nianze basi ile mambo ya kama Mariakani kule ile
Oh, okay. PZMC.
ndio PDMC.
Oh.
Nafaa acha tu nikae hivi. Twende tukamtazame PDMC pale, muone mistari yake.
Uh-huh. Yeah. P the MC. Minibuzz.
Yeah. Eti kisa unataka kupata tu maslahi, ndo unafanya mpaka yale ambayo hayafai. Unachafua jina ama sifa za mwenzako ili uonekane bora na kupata kitakacho. Tukumbuke utu ni bora kuliko kitu, tusije kuadhibiwa na Mola mwisho wa siku, hasa kwa kutooneshana upendo wa dhati, kisa vitu tu vidogo kuvipa sana nafasi. Unafanya mwenzako aonekane hana maana, ihali unajua fika kwa jamii na mtazama sio sawa tena wala haipendezi. Tufuatene misingi ya Mwenyezi. Yeah.
Tunirudi baada ya kumtazama PDMC, kila mmoja roho inakuwa nyeupe. Sasa mada inaendelea.
Jamii inabidi wabadilike, kwa sababu tukitaka maendeleo lazima watu wajitume, wafanye kazi na watu wabadilike. Unapotaka kufanya kazi yako vizuri, ndio msingi wako wa maisha na msingi wako wa kazi. Sasa kama utataka kumchafulia mtu, una maana ni mtu kwamba hujiamini na kazi yako unayofanya ni kama mtu wa kubebwa. Lakini kama unafanya kazi yako vizuri, kama baadhi ya watu waliosema wajumbe, unasema ukifanya kazi yako vizuri, nafikiri hata mtu akichafua anajichafua, lakini mwisho wa siku ukweli utajulikana.
Hivi tunafahamu kwamba kuna vipengele vya sheria ambavyo vinaweza kumwadhibu mtu ambaye anachafua, anaweza kuchafulia wewe jina.
Anakuchafulia.
Tunafahamu?
Kama mtu amekuja, labda mtu kakuharibia mambo yako, ukawa na ushahidi wa kutosha, basi mtu unaweza kumchukulia sheria.
Haya.
Ndio.
Lakini kama huna ushahidi sasa utamchukulia sheria gani sasa?
Ipo sheria. Sheria hii labda tu niwaeleze.
Waelezee.
Tuelezee.
Sheria hii ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Ndio.
Inaweza kumchukulia hatua ambayo inasema sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Nasema
Zote hizi zinaweza kutumika kumfungulia mtu mashitaka anapokuchafulia jina, anapomchafulia mtu mwingine jina.
Hii sheria kwanza ingewekwa wazi, watoto wakaitambua kwamba mtu ukijua kwamba kama nikishamharibia mtu mambo yake, anaweza akampelekea labda sheria ikafuata mkondo wake. Lakini kama hivi watu kama hivi watu wengi hawajui sheria kusema kweli. Ndio maana watu wanachafuliana majina tu, mtu anakuchafulia, lakini maana hujui utampeleka wapi.
Kimsingi kama ingekuwa kuna uwezekano wa kuweza kubadilika sisi wa Tanzania, tubadilike pia na kuweza kufuata sheria hii, na ikiwezekana tuweze kuwachukulia hatua hao watu ambao wanakuwa wanaenda kinyume na utaratibu ambao umewekwa.
Kama kawaida, umeona watu walivyozungumzia. Kumbe hapa kila mtu watu wengi tu wanazungumziwa vibaya na watu, wametendwa ndio.
wametendwa.
Lakini unaambiwa ukitendwa komaa, ukitendwa komaa. Mtu akisemwa vibaya wewe unakomaa tu mpaka mwisho, baadaye anaonekana yeye ndio mbaya.
Ni kweli, lakini ni kweli Masai.
Ndio. Kwa wale ambao wanenogewa na mada kama hii, tembeleeni kurasa yetu ya Facebook hapo, mtoe hoja yenu hapo kama kawaida, na ramani mtaipata hapo kwamba kesho tutakuwa wapi kwenda wapi.
Ni kweli Masai.
Ndio, ili na nyinyi msimame kwenye kituo ya daladala pale, mupande hapa mchagie hili.
Ni kweli Masai, lakini pia kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho inasemaje, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema runinga za Tanzania ziko katika mfumo wa digitali. Hii ina maana gani na je, maudhui ndio tunayoyahitaji? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mfumo ni mzuri, ila sasa watu wengi wa hali ya chini hawamudu kunanii.
Kiupande mmoja umekidhi, kiupande mmoja haujakidhi, kwa sababu sio watu wote wenye uwezo wa kumiliki ving'amuzi na kuweza kujionea.
Mimi naona haijakidhi kwa kweli.
Kwenye TV za zamani watu wakasema antena weka vizuri, weka nini, lakini siku hizi ukikaa tu unaona kila kitu.
Baada ya hiyo Buzz Pops na sasa hivi Masai, kitu gani kinachofuatia?
Nachochea tena, nachochea moto. Nasemaje? Kwa wale ambao mnaweza kutembelea mitandio, eti mitandao ya kijamii kila siku nachapia hiyo.
Si umevaa mitandao, mitandio sijui.
Mitandio. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako. Tembelea YouTube, tazama kipindi yetu kwa kuandika tu Minibuzz Tanzania, kila kitu utaona pale. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.